Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Pre-match press conference with the national team of Tanzania, match number 16 between Tanzania and Madagascar. So before we start this press conference, same guidance as always. Make sure your cell phone are on silent mode, and it will be for your questions, please raise your hand first, wait for the microphone, introduce yourself, the organization you are working for, and then you can go with the question. The translation is available through our app, so we have to download it. You have 1 for French, 2 for English, 3 Arabic, 4 Portuguese, and 5 for Swahili. Then we go. Good morning, Coach. Good morning, Aishi. Welcome to this press conference. Before I give the floor to the folks, the first question, Coach, for you. After 2 wins, is it easy for you to give the good spirit to the team for the next game?
Habari ya saizi. Yeah. Good afternoon. Okay, I think after playing two games and I'm happy we got a good result. So I don't want to talk much about that. For us, we forget. We are looking for another battle for tomorrow, and we want to win to make sure we are qualified the next stage. We know that it's not easy. I think we're going to face another strong match tomorrow. We saw Madagascar playing the last game against Mauritania, I think so. So for us, we're coming back after playing two games, coming on that training ground. Just we try to sort out some problem has gone the last game against Mauritania, and I believe that physical mentality, our players, they are fine, and we are ready. We are ready for tomorrow to make sure we get 3 points to go through.
Thank you, Coach. Aishi, the same question for you about players, your teammates. How is the spirit after 2 games, 2 winning games, and before 24 hours before the next game? How is the spirit of the team?
TV. Kocha, kwa nikirifaa mchezo uliopita dhidi ya Mauritania, tuliona namna ambavyo walikuwa compact wakitumia mabeki watano na viungo watatu katika nyakati tofauti katika kukaba, na ni kama ilileta ugumu kidogo mpaka dakika za jioni. Naenda kwenye mechi na Madagascar ambao tukiangalia mechi iliyopita na Mauritania hawatofautiani sana hasa katika uzuiaji. Unajipanga vipi katika kuhakikisha timu haikutani pengine na ugumu sana kama ilivyokutana nao katika mchezo uliopita, kwa sababu ni muhimu kushinda ili kutop kundi?
Yeah, natarajia Madagascar watakuwa solid defense kama ambavyo Mauritania ambavyo wamecheza mechi iliyopita. Kwa hivyo tunatarajia ugumu fulani au ugumu mzuri kama ambao tumepata mechi iliyopita. Kwa hivyo mimi nafikiri tumerudi katika kitu kizuri ambacho tumeweza kucheza na kitu kizuri ambacho kipo Madagascar tumeweza kuwaona anacheza, na naamini kwamba hata CECAFA tulikuwa nao COSAFA tuliwaona kule most of them. Nafikiri wana wachezaji 14 ambao tushakutana nao kule. Kwa hivyo kitu kizuri ambacho kwa kwetu sisi ni timu ambayo tayari tushaweza kuiona their strategies na weakness and strong point zao. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi, na mechi iliyopita imetufunza kitu kiasi fulani, tukiona kwamba walikuwa wanacheza low block nyuma. Kwa hiyo tumefanyia kazi kwa siku mbili theory and practical, siku mbili tatu, siku mbili ambazo tumepata muda. Tuko tayari na naamini kwamba tutakutana na hicho kitu. Tunajiandaa kuhakikisha kwamba tuna destroy hicho kitu kwa kesho.
Thank you. Next question. Next to you.
Bonsoir, coach. Ok. Oumar Diaby pour CAF TV. Coach, félicitations parce que sauf miracle, on peut dire que la Tanzanie est presque qualifiée.
Come here.
Que vous gagnez deux victoires en une compétition de championnat d'Afrique des Nations, c'est à saluer, mais il y a un piège face à l'adversaire.
Them and we meet with them. They have more, I think 14 players we meet. And the other thing we saw the game they playing against Mauritania. So I don't want to talk much about the past. Just we are looking for tomorrow, and I think it's 90 minutes again. So we prepare just to play with them, and physical, mentality, tactical, we are fine. So for now, we are ready to meet anyone in our group, and we respect Madagascar. It's a very strong team, and they have good player, good discipline when they are playing. They are playing compact. So for us, I think we prepare to play anyone we meet in our group. So let's to see 90 minutes, what is going to decide it for tomorrow.
Thank you. We take the next question in the back.
Afternoon. My name is Davis Mberia from KTN Kenya. Maybe we are going to have congested, of course, fixtures apart from the group stage. Are you going maybe to rest some of the players ready for the tackle when it comes to the next stage, if you will advance? Question number 2, pengine tu tueleze ilikuwa mtihani kuvunja ule kuta wa mabeki wa Mauritania na Madagascar pia wameonekana kuwa wazuri katika mechi yao ya kwanza kiasi cha kupiga sare licha ya kuwa na wachezaji 10. Pengine unatumia mbinu ipi kuhakikisha kwamba safu yako ya mashambulizi inakuwa nzuri na kumalizia unatengeneza vyema?
Ina ni kujibu kwa Kiingereza swala la mwanzo, la pili kwa Kiswahili au vipi? Okay, swala la kwanza naulizia about baadhi ya wachezaji kupumzika. We want to win all of 4 games. So I believe that tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza kwa pamoja, tuna wachezaji wazuri katika kikosi chetu. Sisi hatuna wachezaji ambao labda utampumzisha au mchezaji mwingine. Naamini kwamba wote ambao tumewaselect wako katika kiwango kizuri. Kwa hivyo sisi hatuja qualify. Sisi hatuja qualify bado, sio tunahakikisha kwamba tunataka kushinda mechi ya kesho. Kwa hivyo hakuna haja ya labda kumtafuta mchezaji gani, na mimi naamini tuna squad nzuri na mmoja mchezaji yote ambaye atapata nafasi anaweza akacheza na akatuwakilisha vizuri. So kwa suala lako la pili, tuanze kuhusu nini? Sorry.
Nilikuwa nimekuuliza kuhusiana na mbinu ipi ambayo unaenda kutumia.
Okay, yeah, umesema kwamba ilikuwa low block ambao walicheza Mauritania mechi yao ile tulopita na wao na tulishindwa kuwafungua. Mimi naamini tuliweza kuwafungua, tuli create some chances ambazo zilikuwa missing. Nafikiri swala kubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza nafasi.
Madagascar hakuna utofauti mkubwa baina wao na Mauritania katika kudefend, sio? Kwa hivyo tumejaribu muda wetu mchache wa training, lakini tumejaribu kuhakikisha kwamba jana na leo tunajaribu kuforce zaidi kuhakikisha kwamba tunawafungua zaidi ili waweze tuweze kucreate zile nafasi, sio? Na kwa insist zile chance ambazo tunazipata tunaweza kuzitumia mapema. What I believe that tukitumia nafasi zetu ambazo tunazipata mapema, of course watakuwa watafunguka zaidi. Kwa hivyo tunajipanga kwa hilo, naamini kwamba tutazitumia nafasi ambazo tutazipata mapema ili kuonekana tunawaspray zaidi ili waweze ku create nafasi na kuzitumia nyingi zaidi. Kwa hivyo tunajiandaa na hilo, tutakutana, I believe that tutakutana na kitu hicho zaidi.
The next question, the lady in the back. Oh, she's here.
Naitwa Salma, natokea Times FM. Swali langu kwa coach, hali ya mchezaji Pinpin ipoje na tutarajie kesho kuna mchezaji yoyote ambaye atakosekana kwenye?
Mimi nafikiri wachezaji wetu wote wako vizuri, sio? Pipino ni amepata injury ya jicho, anaenda kurecover vizuri na naamini kwamba leo atakuwa katika training. Bado tunampa muda, sio? Lakini nafikiri ni mchezaji peke yake ambaye kwa sasa nafikiri ana injury na ana recover vizuri. The rest wote wako vizuri.
Thank you. Next question. Let's see. Without the first, the man, please.
Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds. Kwanza kabisa nikupongeze Aish Manula kwa niaba ya wachezaji kwa kile ambacho mmekifanya, mmeweka rekodi.